Bwana, mambo vipi? Mambo ni gani, mtazamaji wa TBC1, kijana unanitazama? Mishemishe ya vijana leo iko Mwanza, na nikukumbushe tu kwamba mkoa wa Mwanza ni muhimu sana kwa uvuvi wa samaki, ufugaji wa samaki, lakini usindikaji wa mazao ya samaki. Na kwa yote hayo niko hapa kukuonyesha ni namna gani basi kijana unaweza kupata fursa kutokana na samaki. Ondoa ile dhana ya kwamba samaki ni wakula tu, unaweza ukanunua kwa ajili ya kula, lakini unaweza ukafanya biashara. Na leo basi tunakuonyesha ni kwa namna gani unaweza kupata fursa kutokana na uuzaji wa samaki ama mazao yake. Kuna namna fulani unaweza ukapata jicho jipya la fikra, maamuzi na fursa. Usiondoke katika runinga yako uone vijana ambao wamepata uthubutu kutokana na fursa ambao wameiona, wakuhamasishe na wewe kwa namna fulani ambao unaweza ukabadilisha fikra zako na ukafanya maamuzi ya tofauti na kuchukua fursa hiyo kuwa fursa kweli kweli. Langu jina ni Maureen Minanago, usiondoke katika runinga yako. Bwana Rasta, mambo?
Naam, naam. Safi, nakwaje?
Safi.
Poa, karibu.
Asante.
Ndio.
Anaitwa Rosta Mujuni, ni mfanyabiashara wa samaki na hapa anaandaa samaki kwa ajili ya kuuza. Hawa ndio wanaenda wapi?
Samaki naandaa kwa ajili ya kwenda Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Kina mama habari? Aha.
Ndio.
Ni masaa mangapi unafikisha?
Hapa takriban kama saa 2:30 samaki wanakuwa wamefika. Ndio.
Umeanza lini biashara hii?
Na almost kama mwaka mmoja hivi.
Sasa sina mimi naweza nikakusaidia ili tuwahi chap chap na mkate huu, sio?
Karibu sana. Karibu. Ndio, ndio.
Hebu tupe simulizi kidogo kwa ufupi ili mishemishe yako kijana aweze kuhamasika nayo pia. Tuseme umeanza lini? Tuanzie hapo. Umeanza lini biashara yako na mpaka sasa hivi unanufaika nayo vipi?
Manufaa ni makubwa sana.
Mzima. Mzima. Aha.
Kwa mfano kama samaki tunakuja hapa ni asubuhi sana saa 12 tutakuwa tumefika hapa. Tunapima, unafika unaandika jina, ukishaandika unapewa risiti.
Aha.
Unafika unapopimia samaki pale unachukua samaki wako. Tunakuja hapa kwa ajili ya kuwatengeneza.
Aha.
Baada ya kuwatengeneza tunaweka kwenye package kwa ajili ya safari yetu.
Naam.
Na usafiri tunautumia kutuma kama mikoani tunatumia magari. Kishapima mzigo kama hapa hivi, baada ya hapo tunafuata taratibu zote, tunalipia ushuru. Baada ya kulipia ushuru tunalipia vibali vya kusafisha samaki. Ukishakamilisha kila kitu.
Kwani umempasua anakufa baada ya muda gani?
Si inategemea, inaweza kuchukua hata nusu saa. Inaweza kumchukua hata nusu saa kabla ya akiwa bado yuko hai anacheza cheza.
Mzima, mzima, mzima. Ehe.
Ndio.
Hivi samaki huwa wang'ati?
Hapana.
Ehe.
Kwa sababu ndio hivyo.
Sawa, tunaona samaki wanafungua fursa ya ajira kwa vijana walio wengi, na Bwana Rosta hapa anatueleza ni namna gani yeye ananufaika na samaki ambao wanatokana na vizimba, anakuja anatengeneza, yani kitoka hapa lazima huyo samaki ataniota. Nitamuota. Tulia wewe, tulia. Sawa, sasa ni unamhamasishaje kijana ambaye yuko nyumbani na hajaiona hii fursa?
Tunawashauri vijana ambao bado kidogo labda mtu ana mtaji mdogo anawaza afanye biashara gani. Lakini kwa upande wa biashara samaki, mtu hata kama ukianza na mtaji wa shilingi 100,000 utafanikiwa zaidi pia. Mimi mwenyewe wakati naanza pia mtaji wa 100,000.
100,000. Kwa hiyo 100,000 unaanza unanunua samaki.
Unanunua samaki hizo inakuwa ni kilo 10.
Wanakuwa kama kilo ngapi?
Ndio.
Kilo 10. Lakini wewe unafanya kuwauza mikoani tu?
Natuma mikoani. Pia kuna baadhi ya watu tunafanya nao kazi, wao wanauzia masokoni, ndio.
Hapa hapa?
Ndio. Mimi masoko yangu makubwa ni Shinyanga, Arusha, Morogoro.
Sawa sawa.
Ndio watu ambao nawatumia mzigo mara kwa mara.
Huyu samaki huyu atulie. Sawa. Kwa hiyo raha ya Kuuza samaki wa vizimba ikoje?
Na
Maana naona hapa ni mchana, jua linawaka, lakini samaki ni wengi.
Ndio. Kwa mfano inategemea sana labda na oda yako umepata saa ngapi.
Naam.
Sisi tuna wateja ambao wako mikoani, mtu anahitaji oda, kakutumia labda oda ya saa 5 asubuhi. Kwa hiyo inategemea sana oda yako ukipata mapema ndio mzigo wako utaupata mapema. Kama mtu labda aliyoko Morogoro anahitaji kama samaki yake labda iondoke jioni saa 10.
Aha. Naam.
Itabidi uamke mapema kama saa 12 umeshafika hapa na uandaa mzigo wako. Baada hapo tunaenda kuzigandisha. Tunatumia freezer kugandisha samaki, ambapo inachukua masaa 6 mpaka 7 kugandisha samaki wetu. Baada ya hapo tuna package maalum za kusafirishia samaki kwenda mikoani. Ndio.
Sawa. Tunasema mishemishe ni jicho la fikra, maamuzi na fursa.
Ndio.
Kwa wewe kwa ufupi, naomba neno lako moja kwa kijana ambaye hajafanya maamuzi bado.
Na washauri vijana wenzangu, tusikate tamaa, na uthubutu ndio jambo pekee ambalo likamuinua mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Naam.
Kama nilivyotangulia kuongea hapo awali kwamba unaweza kuwa mtaji wa shilingi 100,000 unaweza kufanya biashara gani, lakini ukianza na mtaji wa 100,000 kwa upande wa samaki unaweza kupata faida nzuri, kipato ambacho kinaweza kukusaidia kukimu mahitaji yako na kuendesha familia yako pia. Ndio.
Uthubutu. Kijana unaambiwa kuwa mthubutu. Hapa natakiwa ni mkatekate.
Kwa ajili ya kukaanga. Kwa mfano kama mbona kukaangwa, tunakata hapo hivyo. Unaweza kata labda kwa mtaji matumizi ya familia, unakata vipande na size unayotaka wewe, unakatakata vipande vyako kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Lakini kwa watu ambao wako mikoani tunawasafirishia, kama samaki zinazotuma Arusha mara kwa mara, labda tunazikaanga. Samaki kama hapa ni mzima, hatumkati kipande, tunawakata mzima jinsi alivyo.
Unamkaanga mzima.
Baada ya hapo tunafunga kwenye maboksi tayari kwa ajili ya safari yetu.
Hakuna mtu anakuambia baba mimi nikatie vipande vya aina hii, kata katikati.
Oda hivyo sijaipata, lakini kama mteja akihitaji pia tutafanya hivyo. Ndio.
Lakini pia faida nyingine kumtuma mzima, anaona samaki wake amekamilika, sio?
Haya, anakuwa amekamilika hapo. Pia kunategemea na soko lake jinsi lilivyo. Kuna watu wengine wana masoko ya jumla, wengine wana masoko ya kawaida, reja reja, yani kwa sasa ndio hivyo. Ndio.
Pole samaki, pole. Naam.
Tumeshamwandaa hivi, maana yupo tayari kwa ajili ya matumizi. Ukifika nyumbani unamuosha samaki wako. Kama unataka kuchemsha wa supu ni wewe mwenyewe. Kama unahitaji samaki alokaangwa, maana mambo yote yanaishia jikoni hapo.
Kama huyu bege
Hapo hivi utampata kwa shilingi 8,000.
8,000.
Ndio.
Kuna muda huwa mnapata wadogo wadogo?
Samaki wadogo wadogo pia wapo. Wadogo wadogo pia wapo. Sasa hapo inategemea na soko la mteja mwenyewe. Kuna mteja mwingine labda unaandaa mzigo wako na mtu anambia, mzigo unatumia leo nilikuwa nataka samaki zile kubwa, au bana kesho ukija kutumia mzigo mwingine niweke zile ndogo ndogo. Inategemea na ile oda ya mteja jinsi inavyokuja ndio tunavyomwandalia mzigo wake.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa.
Labda unahitaji pale umekaa nyumbani na mzee, familia, ili mkaenjoy pale.
Nikatie huyu supu.
Macho. Kwa hiyo utakata vipande vingapi, viwili au vitatu?
Kata vitatu. Inabidi na mimi nijiopoleka samaki leo. Vijana wengi hawajajua fursa ambayo inapatikana kwenye ufugaji wa samaki.
Ndio.
Unaweza usiwe mvuvi lakini ukapata kufanya biashara ya samaki, si ndivyo?
Ni kweli inawezekana. Kwa mfano kama mimi sio mfugaji.
Wewe sio mvuvi.
Mimi sio mvuvi wala sio mfugaji, ila nimetumia fursa hii ya ufugaji wa samaki kama kujiongezea kipato ndani ya familia yangu.
Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo sio mtu mpaka asubuhi basi sina taji, nahitaji nifanye biashara ya samaki, lakini sasa nawaza sina mtumbwi, sina mtaji, nitafanya vipi?
Oh, sina mtumbwi.
Hapana. Hii ni biashara ambayo ni tegemezi. Mfugaji au mvuvi akishavua samaki wake akishaleta huku, hatuhitaji tena kwenda sokoni yeye kama yeye. Sisi tuna soko lake tunalifuata pale lilipo. Na kutokana na oda zetu ambazo tuko nazo tunafunga mzigo wetu kwa ajili ya kwenda wapi? Mikoa. Na ushauri vijana wenzangu wasikate tamaa, wapambane. Naamini kupitia fursa hii ya samaki itakutanisha na vijana wengi mbalimbali ambao wanahitaji kufanya biashara ya hivi na itawasaidia sana pia, watafika mbali kama ambavyo tumeshafanya sisi hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni biashara yetu endelevu ambayo ni kila siku ndo kazi zetu tunafanya hizi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na ufugaji wa vizimba unakuwa ni uhakika zaidi.
Yaani samaki ni muda wote. Samaki wanaanza kupatikana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Unakuwa umepata oda yako vizuri ambayo haina shida yoyote.
Sawa sawa.
Ndio.
Au ile wa asubuhi ndio unakuwa mtamu zaidi.
Wote samaki tofautiani, masi samaki sasa andaliwa, samaki ni samaki tu andaliwa muda ule ule. Ndio utakaomwandaa wewe na utakavyo mpata kwa ajili ya matumizi yako.
Ndio.
Kijana, unaambiwa ukiwa na mtaji wa shilingi 100,000 unaweza ukaanza biashara ya uuzaji wa samaki. Ukienda maeneo ambapo unafuga kwa vizimba, unachukua muda wowote na unaenda kufanya biashara. Huyu kaka Rosta yeye anafanya biashara kwa kutuma mikoani, lakini kuna wengine wanafanya kwa mitandao. Tutawaona baadaye wao wanafanyaje fanyaje. Sio lazima uende eneo la tukio, uende sehemu ya kuvua ama ukavua wewe mwenyewe. Unaweza usiwe mvuvi lakini ukafanya biashara ya samaki, kwa sababu ndio fursa inayopatikana katika mwambao wa ziwa Victoria. Asante sana. Nasubiri tupeleke samaki. Wakati samaki wanaendelea kupakiwa kwa ajili kuandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kuuzwa ama kutumwa mkoani, niko na kaka hapa. Kaka, habari?
Nzuri, vipi?
Safi. Unaitwa nani?
Ndio. Mimi naitwa Stefano. Ndio.
Kaka Stefano, una muda gani hapa kwenye biashara yako ya mifuko?
Hapa tuna miezi 7.
Miezi 7.
Ndio.
Uliona fursa gani ya kuuza mifuko hapa?
Sisi ni moja ya wafanyakazi hapa ambao tunajihusisha na vibarua mbalimbali. Mfano, mbali na sekta tu hii ya ufugaji wa samaki, kuna sekta zingine ambazo ni zinahusiana nayo zinazokuwa kama ujasiriamali, mfano uuzaji wa mifuko, mifuko aina mbalimbali, ile midogo midogo ya shilingi 200, 300 mpaka 500.
Naam. Naam. Naam.
Kuna kazi ya utengenezaji samaki, tunatengenezea wateja.
Ukitengeneza unalipwa.
Unalipwa, mfano kilo moja tunatengenezea kwa shilingi 500.
Ukitoa mfuko.
Kwa hiyo ndio hivyo, kuna na pesa inaongezeka hivyo.
Kwa kilo zikiongezeka na pesa inaongezeka. Sawa sawa. Aha.
Kuna pia kazi ya kuomba kazi ya kwenda kuvuna samaki kule kwenye mashamba hayo. Unavyoomba hivyo kwa day huwa portion 10,000 hivyo. Ndio. Kuna kazi nyingine mfano ya kuomba kazi ya kushona nyavu, kushona nyavu ambazo zinatumika kufugia huku samaki.
Yeah. Sawa sawa.
Ndio. Kuna kazi pia ya kuomba kwenda kulisha samaki kule. Hizo ni sekta ndogo ndogo ambazo tu zinahusiana na hii sekta kubwa ya ufugaji wa samaki.
Ufugaji kwa njia ya vizimba au hata kwenye sehemu nyingine yoyote unaweza ukapata fursa kama hii.
Ndiyo, kwa njia ya vizimba. Hapana. Hizi ni sekta, hizi ni fursa zinazohusiana tu na sekta hii kwenye mashamba haya ya samaki. Ndiyo, kwa hiyo pia kuliko mtu kukaa tu mtaani, unaweza ukaja huku pia ukafanya hizi shughuli ndogo ndogo. Mfano pia kuna uuzaji wa barafu kwa ajili ya kupaki hizi samaki kwa ajili ya kusafirisha. Pia kuna kukaangia samaki wateja. Hizo ni fursa zote ndogo ndogo zinazohusiana.
Sawa sawa.
Ndio.
Mtazamaji, kaka Stefano anatuambia mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Usikae ndani, toka, fursa zipo. Na mwambao mwa ziwa Victoria, hasa maeneo ambapo kuna vizimba vya samaki, kuna fursa nyingi. Kuna kukaanga samaki kwa ajili ya wateja, kutengeneza samaki, kwenda kuwalisha ama kuwavuna, zote hizo ni fursa. Lakini kuna fursa nyingine ya kuuza mifuko ambayo na yenyewe inawezekana kwa sababu wateja ni wengi na sio kila mmoja anakuja na kifaa cha kubebea. Unamwambia nini sasa, neno lako la mwisho, kijana ambaye sawa ameamua sasa kutoka nyumbani, unambadilishaje mtazamo ama fikra ili aweze kufanya maamuzi na kutoka kuiendea fursa?
Kikubwa ni kutoka ndani na kwenda kuzurura mitaani kwa ajili ya kutafuta fursa.
Naam.
Haziwezi fursa zikakukuta ndani ukiwa umekaa. Kwa hiyo ni bora kuja ukatembea maeneo mfano kama haya, unaweza usitoke bure ukapata vibarua mbalimbali kama tulivyoviona, na hivyo ukajipatia riziki kidogo kwa siku.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa ni kutoka tu ndani na kwenda kutafuta.
Ete. Sawa. Nakushukuru sana na kazi njema.
Asante.
Mtazamaji, usikose. Tunaendelea kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana sio tu maeneo ya vizimba, lakini nje ya hapa. Baada ya kupata kitoweo kwa ajili ya biashara, kwa wale unaowapelekea kitoweo, fursa gani nyingine unaweza ukazipata kama mfanyabiashara? Usiache kuendelea kutazama. Mimi ngoja nikanawe mikono nibebe samaki wangu hapa. Nilisema tunawaisha samaki stendi na huu ndo muda wake. Niko na Kipeche. Mambo vipi Kipeche?
Poa kabisa sister.
Kweli kabisa.
Kwema.
Twenzetu basi Tuaishe samaki au sio?
Ndio.
Haivuji?
Haivuji. Kipeche ina maana ya kwamba mimi ni mpambanaji, sawa?
Mpambanaji.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nikapewa hilo jina la Kipeche. Yeah.
Na unafanya kazi za kupeleka, wanasema delivery, unapeleka mzigo wa mteja pale unapohitajika.
Yeah. Yeah.
Fursa hii umeanza nayo lini?
Hii fursa bana ina takriban miezi 3 nimeanza kuifanya. Unaona? Ndio. Ndio.
Lakini unaona inakunufaisha kwa vyovyote?
Ndio, inaninufaisha sana sana.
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 Aha. Hebu mwambie yule kijana ambaye hajaona fursa hii afanyeje?
Kwa yeyote yule ambaye anaona alikuwa anaichukulia kwamba ni mzaha kuifanya hii kazi kwamba haitaweza kumuingizia kitu chochote.
Naam.
Mi cha kumshauri kwa kweli, cha kumshauri aingie tu huko, kikubwa tu awe mwaminifu. Hii fursa inalipa kwa kweli, inalipa sana, inalipa tu. Sababu mzigo mwenyewe niliobeba hapa, huu mzigo unaenda Shinyanga, unaona?
Shinyanga.
Hapa naupeleka stendi ya Nyegezi.
Na uaminifu ndo swala zito ambalo watu wengi wanalikosa, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Miaka 5 ijayo unajiona wapi?
Miaka 5 ijayo?
Naam.
Najiona mbali sana.
Kwa namna moja au nyingine, ajira kwa vijana, milango imefunguliwa kupitia ukanda huu wa Ziwa Victoria.
Milango imefunguliwa. Kabisa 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 kabisa.
Sawa sawa.
Njoo basi niko maeneo hapa.
Mishemishe yako kijana inaweza kukupatia fursa kwa namna moja au nyingine kupata uchumi kwa namna moja au nyingine, lakini kuna miradi ya uvuvi ama ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa, vizimba, lakini unaweza ukakausha dagaa, unaweza ukatengeneza dawa, unaweza ukatengeneza chakula cha samaki, unaweza, vitu ni vingi ambavyo vyote vinapatikana katika ukanda wa Ziwa Victoria, na fursa ni nyingi. Tumeona vijana ambao wameibuka kidedea kwa fursa mbalimbali, na leo basi tunaongeza fursa nyingine kwa njia ya mtandao. Teknolojia imekuwa sio mchezo, teknolojia imekuwa kigezo cha kusaidia vijana wengi kuweza kujiinua kiuchumi. Niko na Hussein Jafari, huyu ni mfanyabiashara kwa njia ya mtandao, online business wanasema. Basi yeye ni mmoja wa wale ambao wananufaika na miradi hii ya ufugaji wa samaki, lakini sio hivyo tu, ni mfanyabiashara ambaye pia anauza samaki kwa njia ya mtandao. Karibu sana.
Asante sana.
Hebu tupitishe kidogo kwenye mnyororo huu wa hii biashara ambayo ni inatokana na miradi hii ya uvuvi wa samaki, lakini hatua ambayo imekufanya ukaingia kwenye njia ya kutumia mtandao ili kujinufaisha.
Hatua za kuingia kwenye hii biashara, mwanzoni sisi tulijiunga kama kikundi kama kawaida ilivyokuwa kawaida watu wote wanavyofanya, tukapata milioni 100 za mama ambayo tulikabidhiwa na waziri wa vijana Mheshimiwa Nanauka pale uwanja wa nani Rock City Mall. Nadhani sisi hapa kundi letu la Kitima Youth Group ndio ilikuwa ni miongoni mwa makundi ya mwanzo kupata hizo milioni 100 kwa mwaka huu. Kwa hiyo mradi wetu unaendelea wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, lakini pia nimekaa nikaona bado kuna uhitaji nje ya kutegemea kwa mpaka uvune. Nimeona kuna soko ambalo unajua samaki ni chakula ambacho Tanzania ndio chakula bora, chakula ambacho watu wengi wanakipenda. Kwa hiyo nikaona kwamba sawa, watu wa Mwanza wanaweza wakawa ni rahisi kwa access, lakini kuna watu ambao wako nje ya mikoa ambao bado hawapati hii samaki kwa labda wanapata mikoa yao kwa bei hali sana. Sasa kwa vile mimi niko maeneo haya, nikaona ni bora niweze kuingia mtandaoni na kuweza kuuza hizo bidhaa kwa njia rahisi. Nikajiunga, nikafungua akaunti ambayo sasa hivi natambulika kama Sato Sato Fresh. Ukiingia TikTok ni Sato Sato Fresh, ukiingia Facebook ni Sato Sato Fresh. Hiyo Sato Sato Fresh nikaamua kuibrand sasa katika mitandao ya kijamii, nikiwaelezea samaki wangu walivyo, bei zangu zilivyo, na pia namna ninavyofanya delivery. Kwa hiyo kinamna hiyo.
Hussein anatukumbusha kwamba kuna umuhimu wa kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu nayo ni fursa, inasaidia kurahisisha biashara kwenda vizuri, lakini kwenda vile inavyopasa.
Nini sasa neno lako kwa huyu kijana ambaye hajaona fursa hii ambayo umeiona wewe?
Mtandao wa kijamii ni fursa. Iwe unauza samaki, iwe unauza unga, iwe unauza simu, iwe unauza kitu chochote. Lakini kiuhalisia kwenye soko la samaki bado fursa ipo kubwa sana, kwa sababu kama tunavyojua samaki, kuna mikoa mingi hapa katikati ambao ni walaji wakubwa wa samaki kutoka Ziwa Victoria. Hapa ni TikTok. Kama unavyoona akaunti yangu ni ya Sato Sato Fresh hapa. Ukiingia TikTok naiona. Tunaingia kwa mfano kama dada na amenitafuta hapa. Umeona sasa hivi dakika 4 zilizopita.
Dakika 4 zilizopita.
Huyu dada nilishafanya naye biashara, nilishafanya naye maongezi. Umeona? Unajua changamoto kubwa katika biashara ya kimtandao ni uaminifu, kuaminia. Mtu kumwambia mtu lipia kwanza kabla sija alafu ndio nitakutumia mzigo. Unajua wengi wameliharibu hili soko kutokana na nini? Na kwamba watu wengine wanakuwa sio waaminifu. Tunasafirisha kwa ndege, tunasafirisha kwa magari. Lakini muda mwingine ndege unaweza usiwaze sana kwa sababu ni chap. Lakini magari muda mwingine, kwa mfano kama leo kuna gari limeharibika na ina mzigo. Umeona? Kwa muda mwingine inaweza ikawa ni changamoto ya namna hiyo. Ndio maana muda mwingine tunawaza kama tungepata hata gari letu sisi, kwamba labda ile la wanalihitaji lile gari ambalo lina barafu lile ambalo linaweza kusafirisha mzigo. Ina maana kwamba wewe ukichukua mzigo unaenda moja kwa moja bila kuhofia. Lakini ama bila kama utaharibika njiani.
Kama utaharibika njiani.
Kwa hiyo ikitokea changamoto kama hiyo hapo inakuwa ni changamoto kiasi, japokuwa sisi namna tunavyopack tunapack kwamba kiasi kwamba inaweza ikachukua muda mrefu samaki mpaka kuharibika.
Na mtazamaji, tumeona ni kwa namna gani teknolojia inaweza ikawa msaada ama mchango mkubwa katika kukuinua kiuchumi. Licha ya hayo, kuna mwingine hapa, yeye anaitwa Moses Mduma. Yeye atatuonyesha namna ambavyo mtandao wa Instagram umeweza kumnufaisha kwa namna moja au nyingine. Habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Ah, safi tu. Hongera kwa biashara.
Karibu. Asante sana.
Nafahamu kwamba na wewe uko kwenye mradi wa ufugaji kwa njia ya vizimba.
Ndio.
Fursa hii uliona lini, lakini kitu gani kilikusukuma kuingia kwenye fursa hiyo?
Mimi ni mfugaji wa samaki aina ya sato, lakini pia nikaona kuna haja ya kuweza kupanua uwanja mwingine mkubwa kwa ajili ya kukusanya mapato binafsi. Nikaona nifanye biashara ya kuuza samaki hasa kutuma mikoani. Kwa hiyo cha kwanza nikasema lazima niwe na akaunti ya Instagram, na Instagram ndio akaunti ambayo naitumia sana tofauti na mitandao mingine ya kuweza kufanya promotion ya biashara yangu nje na mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo wewe unafanya nini hasa kwenye hiyo mitandao ya kijamii? Unauzaje au samaki wako?
Hiyo mitandao ya kijamii ninavyoitumia huwa na posti klipu ndogo ndogo ambazo ninakuwa ninazirekodi wakati tukiwa tunavuna samaki, wakati tukiwa tunapima samaki, lakini pia wakati nafanya delivery ya samaki, kufanya delivery ya samaki mikoani. Ndio.
Na wewe huwa unaandaa? Maana kuna mwingine niliona yeye anachukua kabisa na kama wewe anavuna, anapima, lakini anawakata, anawaandaa, anawafunga, kila kitu. Wewe unawapima tu pamoja na kufunga ama hadi uandaaji unafanya?
Samaki tunaotuma mikoani, labda nielezee kwa ufupi, tunatuma kwa namna tofauti tofauti.
Naam.
Namna ya kwanza, mikoa ambayo ni karibu, kwa mfano kama Shinyanga, mfano kama Shinyanga, Singida, mikoa karibu kama hiyo. Samaki tunawatuma bila kuwatumbua, ni kuwatoa utumbo, bila kuachana, kwa sababu ni mikoa ambayo iko karibu na Mwanza.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ukisema Singida ni masaa 7. Masaa 7 kwa samaki wa kufugwa huwa wanahimili vizuri kabisa. Tukisema Shinyanga hapo ni masaa 3. Kwa hiyo samaki unapomvuna unamweka kwenye kifaa cha kusafirishia, unasafirisha bila kumtumbua. Lakini samaki pia ambao tunatuma samaki labda Arusha, Babati, Mbulu, labda Moshi, hao ni samaki ambao lazima tuwatumbue, tuwatoe utumbo. Tunamtoa utumbo samaki ili aweze kukaa muda mrefu. Na samaki ambao tunatuma mikoa hii ambayo nimeitaja, mikoa kama Arusha, Moshi, Kilimanjaro ambao ni Moshi, na Babati ambao ni Babati na Mbulu, huwa ukiangalia kilomita zao ni kilomita chache. Kwa hiyo samaki wale tunawekea barafu. Kwa hiyo kunakuwa na vifaa maalum. Kuna vifaa, kuna deli, zile deli kama za kuuzia ice cream, lakini kuna mifuko special kwa ajili ya kusafirishia, lakini pia kuna mabox kwa ajili ya kusafirishia. Kwa hiyo tunakuwa box aliyeyushi.
Box aliyeyushi. Turudi kwenye teknolojia, hebu nipitishe kidogo nione ni kwa namna gani ili angalau mtazamaji naye aweze Kujifunza kutokana na hiki ambacho unakifanya wewe?
Wateja wetu wanafanya oda vizuri tu. Ukiangalia ni kuonyeshe mteja mmoja hapa ambaye ni mteja wetu kwa tunamlinda, ila ni mteja wetu ambao aliweza kutuma kiasi kikubwa tu, kiasi kikubwa tu kama unavyoona hapa. Tuliweza kuchati naye, baadaye akatutumia hela kwa njia ya CRDB Bank, akatuma zaidi ya 800,000. Umeona? Kwa ni mtu ambaye tunafanya naye kazi vizuri sasa, na alipokea mzigo wake vizuri kabisa bila shaka yoyote. Unavyoona muamala kabisa huu hapa uliingia, mteja wetu kabisa lazima atume receipt. Ehe, atume receipt kama amelipia kwa wakala anatumia receipt, lakini kama kalipia kwa benki ina maana anatumia pia receipt. Lakini pia tuna njia malipo nyingine ni kwa njia ya lipa namba. Lipa namba, tunakuwa na lipa namba kwa mteja kama anatuma hela kwa lipa namba, tunampatia lipa namba. Lipa namba ni nzuri kwa sababu pia inakuwa haina makato.
Na hamna namna mtu anaweza kufanya ujanja ujanja akairudisha hiyo hela, haijawahi kutokea?
Hapana, kwa mfano kwa lipa namba ni ngumu kurudisha hela, lakini pia kwa benki pia ni ngumu kurudisha hela. Ni mpaka uwasiliane na mimi ambayo nimetumia nini? Nimetumia hicho kiasi cha hela. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa wateja wetu nashukuru, wateja wanatuamini sana.
Naam, tunakumbushwa kutumia mitandao ya kijamii vizuri kwa sababu tunaambiwa fursa bado zipo. Kijana, kama unatafuta mishemishe ya kufanya, nikwambie tu fursa unaweza kuipata katika sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki. Lakini nilikuwa na wafanyabiashara ambao pia wameona fursa hiyo kupitia miradi hii ambayo imetolewa ya ufugaji kwa njia ya vizimba. Lakini sio hivyo tu, wakaona wajiongeze, wakaona fursa nyingine, wakasema basi hebu tuuze samaki kwa njia ya mtandao, na wanapata wateja sio tu Mwanza, lakini kanda ya Ziwa na mikoa mingine ya nchi hii, ndani na nje ya Tanzania pia wanapeleka samaki kiurahisi kabisa. Lakini nikukumbushe basi, kupitia Mishemishe unaweza ukaona namna tofauti ambazo unaweza ukajikwamua kiuchumi, lakini utakachokisikia basi usikae nacho mwenyewe, share na mwenzio ili kupeana sio vibaya, si ndio jamani? Na nikushukuru sana kwa muda wako. Nilikuwa na Moses Mduma pamoja na Hussein Jafari, lakini nilikuwa na vijana wengine wenye uthubutu ambao wameeleza fursa wamezipataje, lakini kukuhamasisha wewe kwa namna moja au nyingine. Kama una ndoto ya kujikwamua kiuchumi, uchumi wa buluu ndio jibu lako. Kama wewe ni kijana wa kanda ya Ziwa au unataka kuingia kanda ya Ziwa kukimbilia fursa hizo, basi niseme tu kwamba mishemishe ni
fikra, maamuzi na fursa.
Mishemishe ni jicho la fikra, maamuzi na fursa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Mwalimu Nanago. Kwa heri kwa sasa.